As you put your hands together, ladies and gentlemen, kwa sababu ya jamaa mmoja ambaye anatatiza Wakenya hasa kwenye mitandao kwa jinsi anavyoweza kujieleza tu fresh kwa lugha ya Kiswahili, licha ya kwamba jamaa mzungu huyu kabisa, nitokea England.
Boys and girls. Aha.
Is it England?
Ila jamaa
Si ndio England? England.
Karibu sana.
Reverend Dad, mambo vipi?
Asante. Mi niko fiti sana.
Tumekuona leo live moja kwa moja.
Umeniona live live. Live live.
Tunakuonaga pale kwenye TikTok. I saw you on TikTok mara ya kwanza kabisa.
At least sasa unajua si filters, ni ukweli.
Ni real.
Mambo vipi?
Mi niko fiti sana, asante.
Karibu sana.
Kiswahili mbona unakijua sana wewe?
Hey, kuna vitu zingine sijui. Najifanya tu.
Oh, unajifanya.
Kuna zingine kwanza yako ni sanifu sana, sasa nita float.
Kwani umeanza kuogopa?
Hey, mi najua Sheng, Swahili,
Oh, Sheng unajua?
lakini si mpya. Hii ya kusema sijui nangolombo tovu.
Oh.
Hiyo sasa sijui.
Anajua sana, anajua sana, anajua.
Anajua. Anajua. Hivi ina maana ulienda shuleni ukasomea Kiswahili ama umejua tu mtaani?
Hapana, sikuenda shule. Hata shule sikuenda ya shule. Sasa siwezi.
Oh, shule ya shule yenyewe kwenda.
Hey, shule nilikataa, sasa nitakubali kurudi kusoma Swahili kweli?
Kwani mzungu ana mambo mengi? Ngoja, atulikataa shule.
We, sumbufu. Vile nakusumbua kwa TikTok na ilikuwa nasumbua live live kwa shule.
Hivi ina maana uliacha shule ukiwa class gani?
Okay, nilimaliza shule lakini nilisumbua nikikuwa huko.
Oh.
But nilimaliza.
Ngoja.
Kusumbua kwani ulikuwa unafanya nini?
Hizi ma pranks pranks tu.
Oh, mtoto wa pranks pranks.
Hiyo jokes ta clown clown nini nini.
Ona, fanya hivi, kuja live, we are on our live Facebook, tunaongea naye ni mzungu, ni Caucasian from England.
Ati Caucasian.
Ama umetoka taifa gani?
Natoka England.
Umetoka England. Tell us more.
Umekuja Kenya lini?
Nilikuja mara ya kwanza nilikuja 2009. Nilikuwa like around 19. Nilikuja, I was supposed to come for like 3 months, nikaikai kidogo alafu nirudi nyumbani nianze hii ya ku volunteer tu, alafu like ilikuwa nikuje like 3 months alafu nirudi home nianze life nini nini, alafu sijawahi
Kwa umekuja kufanya?
Mpaka najua nini nini.
enda home. Nilikwama.
Jamani, ngoja.
Ukuja kwa Kenya? Fare ilipokosekana.
Fare haikutumwa.
Ulikula fare.
Hebu tuelezane vizuri. Majina yako kamili ni nani?
Kwa ID. Hey, KRA wataanza kunitafuta.
Kama hujakutafuta siku zote basi leo itakuwa ni ile siku ya 40.
Hey, lakini niko na majina mingi. Kuna the Reverend Dad, kuna Mzai, kuna Mlame Mwitu, kuna Mluya, Mzungu, sijui.
Mluya, unajua Kiluya?
Ai, sijui hiyo sasa ni tongue twister.
Okay. Haya.
Ninaweza sema nijue lakini nitakuwa ninadanganya.
Sawa. Unasema umetoka England.
Yes.
Ulijipata Kenya ukija kufanya kazi ya volunteer. What kind of volunteer?
Ilikuwa children's home huko LD. Nilifanya huko 3 months alafu nilisema nataka kuishi yani Kenya. But nilisema pia sitaki kuja tu kama yani nilitaka kuja kama kuna sababu. So nilienda home kidogo, niliqualify as a counselor. I'm actually a psychological counselor, which people juu ni ngumu kuamini because niko na jokes mingi.
Nyingi.
But hey, ninaweza kuwa serious pia. So nilikuja kama niko I'm a counselor alafu yeah, Kenya imekuwa home.
Okay. Wazazi wako wako wapi?
Wako UK.
So you came as a volunteer just wewe peke yako?
Nilikuja peke yangu. Unajua hata hii story ya kukosa mbufu nyumbani, unajua madhe I think alikuwa anachoka na mimi. Alikuwa ananipenda lakini alikuwa anachoka. So amesema, hey, wenda Kenya muone life alafu rudi kama ume alafu hey, lakini nimesema jokes on you mom, sijawahi rudi.
Kama umejelewa kidogo.
Haujairudi kabisa?
Okay, narudi tu kuvisit nini nini, na mama anakuja, madhe anakuja like twice a year.
Oh, mara moja moja.
At least kuona.
Uko na ndugu na dada ama
Niko na mandugu watatu.
We mdogo ama nani mkubwa?
Unasikia aje? Mi ni mdogo ama mkubwa? Mi ni mdogo.
Tena nimeweza kunishoma.
Mi ni last born. Mi ni last born.
Wewe ni last born.
Sumbua.
Nisumbua kweli.
Sumbua.
So umesikia mama's boy, umesikia sumbufu, sasa ungejua tu. Ungejua tu ni last born.
So kwa hivyo sasa makazi yako ni LD.
Kazi yangu ni LD. Niko na organization yangu yenye nilianzisha. Pia niko na musicians yenye, okay, organization ni tunadeal na boy child. Boy child mwenye Usually wako na mama lakini hawana baba, although wengine wako na baba. Alafu tunawalea, tunapeleka shule, nini nini, alafu wengine wamekuwa musicians through that, anaitwa Sovereign Band, so ni manager yao. Alafu hii vitu ya content nini nini, hii ni sijui ni sasa hii si side hustle, hii ni side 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 hustle.
Content creation sasa. Okay. All right. We tuko na sasa wa Mzungu Mwiru, tuko na Mzungu Mwiru. You've probably seen him if you're on TikTok ama labda tu ushaona video zake ukatumiwa kwenye WhatsApp. Mzungu anapiga Kiswahili kabisa huyu. Ndio tunamjua zaidi hapa kwenye Konnect. Mtu anasema wewe una tabia za Kikenya sana. Alice Temuka anasema unaambua una tabia za Kikenya sana.
Tabia gani? Tabia gani?
Vitu gani Kenya unapenda? What are some of the things?
Hey, I think most of the things. Like yani nimekuwa tu Mkenya, like hata like ugali na kulanga, ati nakulanga.
Unapika?
Hey, kupika hey, mi nafikiria najua kupika, lakini watu wanasema inatoka kama uji.
Niliona unakula na
But kukula najua.
Nakuuliza, niliona unakula ugali madondo. Unakula hizo unatandika.
Kwanza kwa kibanda, unajua hata ukipika nyumbani sio same. Unataka ya kibanda huko kwa base.
Dorina shaanza, natafuta bibi, ngoja atatuambia.
Hey!
Ushaanza kukua ninio. Unajua watu wengi, Reverend, wakisikia jina lako wanafikiria maybe ulikuja huku kwa sababu ya kazi za labda kueneza injili, mambo ya Christianity. I want us to come and talk about that tukirudi. Alafu watu Clemo hata anakushangaa sana huko Kenya. Maanake yeye mwenyewe anatamani asiwe Kenya.
Sasa kitu gani ambacho kufanya kuja unapotelea hapa?
Clemo hapo ulipo anakushangaa sana. Tutakuja utueleze ni nini hii uliona Kenya, sisi bado labda ama Clemo anajaribu kustruggle kuona na wengine. Reverend Dad, mbona unajiita Reverend Dad?
Hey, unataka nieleze yote? Ni ya ukweli tu, Reverend ya ukweli.
Wacha.
Kola ya white pia kila kitu.
Oh, inataka time.
Hey.
Tuje after news.
Yeah.
Kumbe ni Reverend.
Yes.
Oh.
Ya ukweli.
Jamani, itabidi tujibane bane. And of course tuko naye Reverend Dad kwenye studio. Ni mlami huyu.
Na nasema mwenyewe pia ni Reverend ukweli.
Kumbe.
Yeah.
Na nasema story ni ndefu hiyo ya kutueleza huo reverend wake. But people from Eldoret probably know him. Eldoret wanakuita nani?
Ni kama I think saa hizi ni mzai. Watu wameelewa kama wananijua kama mzai ama mlami witu.
Mzae. Mzae. Mlami mwitu. Mtu ambaye jamaa ambaye ametokea England.
Yes.
Hebu watu wanasema uongee Kizungu ndio tujue na uongee na ile ya accent.
Unajua ni funny, unajua like kitu yenye kwa nini like nimeshika kwa sababu ya Swahili alafu watu wanataka niongee Kizungu kila saa, but ni sawa. Right, I've got to try and talk English.
Oh my God, ndio hiyo.
Tupoteza.
Yeah, like I don't know what you want me to say, but this I'm saying things, things, things.
Just say things, say things. Say Radio Maisha, Eldoret 97.1.
Radio Maisha, Eldoret 91.1, 97.1.
97, 97.1. And you're here chilling with Mwende Clemo and DJ Imo.
I'm here in Nairobi, Radio Maisha with Clemo and Mwende, Queen of the
Yeah.
Airways.
Airwaves.
Only one. They're not many.
Yes. No, just one.
Just one. Sasa ameongea Kizungu. Ongea na Clemo.
Tuongee Kiswahili. Turudi
You want,
Ati kama ni Clemo.
kwenye Kiswahili.
unataka float?
Turudi kwenye Kiswahili. Ya kunipoteza.
Mi nikaongea Kizungu, mi na like hata mi na float. Unajua nikienda home nina floatingi.
Ah, really? No way.
Hey, kuna hizi regional, unajua hapa kuna accents, like kuna accent ya Waluhya, ya Coast, ni nini nini. Kuna accents huko. Nikienda home, watu wanaongea ni hizi, mi nafikiria sijui ni wa Europe ama ni ya wapi, lakini kumbe ni wa county next. Hata sielewi.
No, wait a minute. Home ya UK.
Kuna hizi regional accents, yani ni unajua like hata kuna hizi celebrities ya huko, like kama footballers wengine, unajua hujawahi ona wakiongea, ni kwa sababu ukiona wakiongea hata utaelewa kitu. Like kama wanatoka Liverpool nini nini, hata utasikia.
Wakiongea wewe, when people are you are talking, do people feel your accent back at home?
Yeah, like unajua like my dad is that like stereotypical English person. Sasa nikienda huko, like I'm talking English, but I'm talking English with this kind of accent. He'll tell me, "Can you talk English?" I'm like, sasa naongea English.
Oh, anahisi kama yako imespoil kidogo tangu kuje Kenya.
Yeah, like siongea English safi, naongea English chafu sasa.
Umesema accent za Kiluhya, unazijua hizo accent?
Sasa watu wanasema mi niko na accent ya Mluhya, sasa mi sielewi.
DJ ni wenu. Huyo huko. Uko na accent, by the way yake ni ya Kiluhya. Hiyo Kizungu Kiswahili yake ni ya Kiluhya.
Wengine wanasema Kiluhya ama Kitaka.
Alafu unapata tu moja moja watasema Kikisii, mi sijui.
Ni ya Kiluya.
Mbona si Kikale? Na ndo watu ambao unaishi nao hapo.
Sijui. Sijui. Lakini sijui, I think mabeshte zangu ni wengi ni Waluya ama Wajaka.
Waluya.
But mi si hata sioni accent. Ni tukipost hiyo video, hata like video yangu ya kwanza yenye ilitrend ni nikisema like kuunderstandanga. Hata mi sikuelewa hii ya kuweka like anga mwisho.
Ah.
Hata mi sijui like ilitoka kwa Luya, mi nilijua tu ni kuunderstandanga.
We. Ni kazi kwa na mzungu wa hivi. Reverend Dad, tell us why you're called Reverend. Unasema wewe ni Reverend wa ukweli kabisa?
So like ilifika wakati kama nimesema before, like niko na organization tuna deal na boy child. Na unajua kuna like walikubali kuniordainiwa because of that work that I'm doing. Unajua like sasa nafanya ministry. Unajua ministry si kanisa pekee, kuna ministry ya evangelism like nje nini nini ya music whatever. So ilikuwa nafanya ministry kubwa. So Pasila aliamua kuniordainiwa ndio nikwe.
Wait a minute. Ulikuwa uko Reverend, ulikuwa unasomea upasta tangu uko UK ama hapa Kenya?
Hey, mambo ya kusoma hapana. Hii ilikuwa ordainiwa but sio kwenda shule. Kama siwezi enda shule Swahili class 8 form 1, siwezi rudi shule, tumekataa.
Oh.
Lakini hata organization yangu tunapeleka vijana shule, so ni kama mi nilikataa, lakini wacha nipeleke wengine wenye wanataka, lakini mimi imekataa.
Wewe na masomo.
Ati kama mzungu ameshindwa kusoma wewe ni nani?
Najisumbulia nini?
Hey, lakini Wakenya wanapenda kusoma. Hey, wanapenda kusoma.
Wewe ulisoma mpaka wapi kwani?
Ati?
Umesoma mpaka?
Hata nilienda nini, okay, sijui itakuwa aje hapa, but itakuwa equivalent ya class 8 form 4. Alafu like niko na like I'm a qualified counselor, so I've done school, but
Oh, umesomea pia hiyo.
Somo ulifika
hata hiyo haikukuwa like yani unaenda shule, ilikuwa like distance learning. Nimeza hata shule yenye sijui shule nilifanyia nini.
Kwa ufupi tuseme UK ulifika form 4 tuseme. Aya, sawa. Turudi kwa aya, ehe. So you were ordained.
Yes. Pia kuna organization nyingine nafanya nao, tuna organize hiyo. Okay, watu wanasema ni crusades, but sisi tunaita festival because sio, unajua crusade unafikiria yani ni hii ka stage hivi watu wanapiga kelele nini nini. Sisi tunafanya festival. Tunaleta paka like unajua ni kila kitu, ni muziki, like extreme sports, unaona hiyo watu ya like motorcycle nini nini wanafanya ma flips ndio.
Boda, eh.
Tunaenda kwa like prisons, shule. Unajua gospel ya kila mtu, si ya watu wa crusade pekee, so tunajaribu ku access kila mtu.
Okay. So ngoja, so you were ordained. Kwa hivyo bado unaendelea, si ati ni kitu uliacha.
Like unajua kukuwa ordained, like kuna pastors wenye wako na church, alafu kuna pastors wenye wako ndani ya a church, like pengine we ni pasi, but we ni pasi ya prayer ama men ama music ama whatever. Alafu saizi na attend tu, unajua nakwanga very busy nikitravel nini nini. So kushikilia a certain church ama a certain uwezi, like yani utakuwa na waste watu.
Oh. No, unawawaste watu. Alright. Kwa hivyo we sasa hivi hapa Kenya ni kitu gani ambacho kimekuweka Kenya?
Like as in unasema like kitu wenye ili nilibamba nayo.
Imekufanya sasa useme Kenya ni makazi yangu.
I think unajua like sijui kama nilisema, I think home inaweza kuwa place na pia ni feeling. Unajua like nilikuwa bado mdogo nikikuja Kenya like kuishi, like hata watu walishangaa. Nilienda immigration once, walisema like kwani wazazi wako hawakupendi? Like wananipenda lakini niko Kenya. I think nilifika tu nilisikia niko home.
Oh yeah.
I don't know, kila kitu ilinibamba na like yani
Chakula yako favorite ni gani?
hapa. Hey, mi ni brand ambassador ya ugali dondo.
Okay. Hata si chapodondo.
Si chapo dondo. Unajua chapo, sijui shida yangu na chapo. Mi napenda chapo lakini chapo peke yake. As in like chapo soda nini nini, lakini kama ni beans ni ugali. Hata
Unasema lazima ikuwe ya kibandaski.
unajua ni hii imeiva vizuri. Si ya beans fake fake ya unajua umeweka kwa gas nini nini.
Unataka ile imepikwa kabisa na kuni.
Mkuni.
Unajua kupika na kuni wewe?
Najua kukula chakula yenye imepikwa na kuni.
Tuongee kuhusiana na blending with the local community. Wakati sasa umekuja, unajua wewe wanakuona ni mzungu, unasema sasa hutaki kurudi kwenyu, unataka kukaa na wao. Reception ilikuwa namna gani?
I think ni poa, of course kuna hii perception yenye mtu akiona malami. Unajua like hata ilikuwa tunabonga like But then unajua ubaya ni unajua like, but lakini ni sawa, huwezi pata mahali yenye iko perfect. But you know, kuna hizi stories zenye okay, ukienda mahali kununua kitu, alafu of course
Watu wanakujaji, wanakushangaa,
na wewe unajua bei yake and it's like, ai, inakuzinya, lakini unajua unaacha mtu aongelee nini.
Oh, mtu anataka kutapeli tu.
kukugonga.
Alafu unashtuka tu, unaweka tu kabomu ya Swahili huko, alafu unapata unajua wakijua unasikia Swahili, then wataswitch kwa mother tongue. Alafu it's like sasa bado najua unaniongelea hata kama sijui unasema nini.
Ushajipata mahali, nilikuwa nakuuliza, ushajipata mahali watu wanakusengenya kabisa, anakuja unawabom tu.
Vibaya sana, vibaya sana. Na ninapenda hiyo.
Unapenda?
Mi napenda hiyo. Unangoja wamalize, wanisengenye kabisa, waseme kila kitu, alafu kabla uende unaacha tu kabom.
Which is the worst ushaisikia wakisema? Walikuwa wanasema kuhusu wewe.
Ai, ilikuwa kitambo, sijui kama ninakumbuka, but ilikuwa like nilikuwa huko town ninatembea na kuna vijana na okay, kijana na msichana nyuma yangu. Sasa kijana anaambia msichana aende aongee na huyu sponyo. Na mi nasikia, hey, nilingoja tu, nilisikia story mzima. Nilifika kwa gari, nisema na kama sponyo hataki. Halafu niliingia kwa gari nimeenda.
Hata kama si mwenyewe hataki.
Nimeacha tu wakishtuka. Walishtuka kushtukanga. Lakini kuna kila siku ina happening. Ni vile tu
Does it make you feel like bad ama iko tu sawa?
I think nilizoea. Nilizoea. I think na pia kwa sababu ni unajua mimi ni comedian. So kila kitu unaona the funny side. Huwezi kuwa na serious feelings mingi. Unachukua, at the end of the day ni content. Pia watu wanakusaidia na content. Hata watu wakisema vitu mbaya unachukua tu unatumia kama content.
Speaking of hiyo mambo ya sponyo, kuna wale wasichana pia ambao wanaamini kwamba ukipata mwanamume mzungu
Ehe.
Umeomoka.
umeomoka. Kuomoka, si unafahamu hiyo ni nini?
No punch.
Kai tutamwambia aje?
Kuomoka. Mi najua kuomoka.
Kuomoka. Ah, sawa.
Kuna kuomoka, alafu kuna kuomokze.
So kuna hao madem wa namna hiyo. Ume experience
Kuna kuomoka na nini?
Kuomokze.
Oh, kuomoka.
komokre.
Omokze ni sasa ni sheng ya kuomoka.
Huu ni gengeton huyu.
No.
Ushakutana na hizo nini instances?
I think I don't know, I think sijui tunaweza deal away na hiyo kitu aje because kila mtu ako na worth. Kama ni okay, unaweza ona huyu ako na pesa lakini pengine mko like sijui ainibambi, but I think ni culture yenye inatoka both sides because pia kuna hawa wababa wanatoka huko wanakuja tu kwa sababu ya hiyo.
Yeah. Yes, for the
Sasa huwezi sema oh ni wasichana ya hapa wanaona hiyo ama ni because ni two way street.
I mean, nilikuwa nakuuliza wewe
Oh, pia kuna
Oh, mimi
kama umei experience like they basically wanakuja kwako kwa sababu wewe ni mzungu.
sijui au hata okay, DMs mi na si hata sijibu, mi na blue ticks, grey ticks.
Kwa nini? Ah, hawajibu DM.
Mi niko tu nini naitwa aje? Stay in your lanes. Mi niko tu lane yangu. Hata si wanasema una deal nayo aje, mi si dealingi nayo.
Mzungu anajifanya mgumu huyo. Ulikuwa unamuulizaje Clemo ndio tutangaze mshindi?
Kama alikuwa kama hajaangukia mtoto wa Kenya hapa.
Ah, bado.
Aje?
Hajaangukia mtoto wa Kenya hapa.
Hii, sasa ni Swahili sanifu, unauliza nini?
Oh.
Unauliza kama niko na watoi?
Ah, demu.
Yaani vitu vyote ameelewa, hiyo haelewi.
Demu.
Ati kama niko na dem?
Wa Kenya.
Mkenya.
Hiyo, what I say is personal life ni personal.
Ni hatari.
Vitu hataki kukiri maanake ni wengi.
Unajua like what I say is mambo ya familia ni private.
Ah, mbona? Ai, family ipi hapa tunaongea? Tabia gani ya Kikenya ukubamba zaidi? What are some of the behaviors?
I think ni comedy. Like that's like nikienda home hata kuongea kizungu ni shida lakini jokes sielewi jokes zao.
Oh, za wazungu uelewi?
Wanapiga joke wote wanachapa wakicheka like what, yani wanakufa kicheko, wewe unakaa tu alafu wanajaribu kueleza hata it's like nimeelewa joke lakini si find funny. Hii ni shida.
But hapa Kenya?
Comedy ya Kenya ninapenda, chakula, watu, fashion ya Kenya pia, vitenge nini nini.
Ah. Waambie wanaweza kufollow up lakini kwenye mitandao.
Unaweza ni follow Instagram, TikTok, Twitter, Facebook, The Reverend Dad. Ni the same kila nini, kila handle ni The Reverend Dad.
Oh yeah. Do you have plans za kurudi kwenye UK ama makazi yako na plan ku make huku kabisa?
Yes. Mi narudi huko tu nikivisit, siwezi kaa huko, nikikaa more than 2 weeks naanza kuboeka.
Nasema hapa hivi una manage wasanii.
Niko na wasanii. Kuna Sovereign Boy Band, wote ni wa gospel, kuna Sovereign Boy Band na kuna Lenny Lion pia.
Oh, hivi ina maana umeokoka?
Kwani mtu anaweza kuwa ati umeuliza kama nimeokoka?
Eh.
Mtu anaweza kuwa reverend bila kuokoka kweli? Lakini by the way kuna wengine wenye
Sasa si unaona? Hata hiyo mambo tujukua tuja kwa hivyo
Hujazoea, unajua hii ni shida. Unajua hata nikianza kupika comedy kuna watu waliuliza like sasa unafanya comedy sisi like yani una make people laugh, sisi tulijua we ni Mkristo. Yani watu wamezoea Wakristo wakikuwa tu yani
Boring.
Umebweka.
boring. Yani wanasimama kama pole ya stima, hawa dance, waongei, wapige jokes nini nini. Wakristo tuchangamkeni.
Wakristo tuchangamke.
Hey.
Clemo, wewe ni umeokoka?
Okoka. Sio bwana.
Shukran sana kwa kuja Reverend. Unaambiaje watu wa LD? Ongelesha watu wa Eldoret tukuache uende nyumbani.
Watu wa Eldoret. Ni ajeni, asante sana ya kusupport pia Nairobi, Mombasa, Kiambu, hizi city zote, Mombasa, Kisumu. Asante sana.
Na watu wa TikTok, mafollowers wako?
Hey, watu wa TikTok, TikTokers, endelee kunifollow, kulike, comment. Ninapenda nyinyi wote.
Tuko mbele pamoja.
Pamoja.
Yes.